Haya, sasa kijana huyu naye kaimba nyimbo, sijajua mtamfanyaje kijana.
Andrew Kantimbo, RCO wa Mbeya. Andrew Kantimbo, RCO wa Mbeya. Andrew Kantimbo, RCO wa Mbeya, umenishika pabaya, na wakati wa kujitetea nitatumia chochote kile. Umemweka rokapu dada yangu mpigania haki na utu, Sifa Bujune Hishi amelia na wanaolia, lakini ninyi
mmemwona kenge tu.
Amesema kuna Watanzania wanaolia, lakini ninyi Badala muhakikishe hicho alichosema, lakini ninyi RCO wa Mbeya, Andrew Kantimbo na jopo lako.
mmemwona kenge tu. mmemwona kenge tu. Mmemwona kenge tu.
Aha, kumbe ili onekane mtu lazima uwe juu kidogo. Kama upo chini sana huku au chini kidogo, basi wewe sio mtu, wewe ni kenge tu. Walio juu wana uwezo wa kukukalia kwa sababu wewe ni kenge tu. Na ukijaribu kulalamika, jamani umenikalia, jamani umekalia, wanakusweka ndani kwa sababu wewe ni kenge tu. Hii kenge tu. Ila wewe sio Mungu. Ila wewe sio Mungu. Andrew Kantimbo, RCO wa Mbeya. Andrew Kantimbo, RCO wa Mbeya. Utatufunga ndio, utatuua ndio, utatunyonga ndio, utatudharau ndio, ila mimi nakwambia Andrew Kantimbo, RCO wa Mbeya,
Ila wewe sio Mungu.
Usikie.
Ila wewe sio Mungu. Ila wewe sio Mungu.
Oho. Ili mwisho wa siku mambo yakigeuka, usije ukaweza kusema oh, sikujua. Usikie Andrew Kantimbo, unacheza na chanda cha Mungu, unacheza na kidole cha Mungu, unacheza na mkono wa Mungu. Cheza na vyote, ila usije ukawachezea watu wanaotetea utu na haki. Sikia? Oho.
Jua kumbe ili onekane ni mtu lazima uwakalie watu, na wakilalamika unawafinya kweli. Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani.
Bandari hatarini, wananchi tukilia tusikilizwe. Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani.
Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu. Hii ni kwa sababu Ina maana wageni wana thamani kwenye nchi kuliko wenyeji.
mnatuona nyani. Mnatuona nyani.
Na kijana mdogo kang'olewa meno na maskari. Hii ni kwa sababu Masai ndugu zetu wamelia kila kilio, lakini hawasikilizwi.
mnatuona nyani. Mnatuona nyani.
Imefika mahala Tanzania kila anayepinga dhuluma anaitwa mkaidi, anaharibu amani ya nchi, mara mchochezi. Hii ni kwa nini?
Mnatuona nyani.
Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuuza.
Mnatuona nyani.
Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
Mnatuona nyani.
Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu Pamoja na kulalamika, viongozi mko kimya.
mnatuona nyani.
Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani.
Kwa mujibu wa katiba, viongozi ni wawakilishi wa wananchi, lakini wananchi tunalia, kero zetu hazisikilizwi. Jamani, ni kwa nini?
Mnatuona nyani.
Bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda. Hii ni kwa sababu Maisha ni magumu, kodi ziko juu.
mnatuona nyani.
Ni kwa nini?
Mnatuona nyani.
Sasa umeme kukatika ni jambo la kawaida. Jamani, kuna nini?
Mnatuona nyani.
Kazi zinasimama kwa umeme kukatika, mbona ni hasara?
Mnatuona nyani tu.
Wananchi tunalia maumivu makali, vilio vyetu hakuna awezaye kusikia. Aliyebaki hapa ni Mungu tu kuokoa jahazi letu lisizame. Ewe Mwenyezi Mungu utuokoe, maana uliyebaki ni wewe tu.
Ewe mama.
Tunakuomba tuangalie, utusikilize kwa shida zetu tulizonazo. Kaini aliambiwa hivi, Kaini, ukitenda vema hutapata kibali mpaka uue. Ukiangalia Sifa kafanya nini mpaka anyimwe barua ya dhamana? Unazunguka kwa watendaji, utafikiri unaenda kuomba kazi, kumbe barua ya dhamana ni haki, lakini unazunguka huku na kule ili kuchukua barua ya dhamana. Unakuta watu wanatokea, watendaji wanatokea, wanaanza kusema kama mnataka barua ya dhamana nendeni kwa RCO. Mkishaenda kwa RCO basi akitupa kibali huku tutawapa. RCO kawaambia asiwape, au tunajiuliza sana hiyo. Na RCO wewe kafanywa nini mpaka aanze kukatalia barua ya dhamana itakayoleta tija kwa jamii, akamate majambazi? Lakini unapoteza bajeti ama unapoteza hela ya mafuta kwa ajili ya kukamata mtu kama Sifa ambaye hajafanya uovu wowote, lakini unaenda kukamata mtu kama huyo, unapoteza mafuta, unaenda kumpeleka sijui wapi Central, wakati kuna watu kibao mtaani huko wezi wengi tu, nao sio kuwapiga na kuwakamata, kutafuta mbinu namna gani wasianze kufanya uovu. Kazi ya nyumba za ibada haikuwa ni kwenda tu kuambia watu mtapata wachumba, mtapata waume, mtapata sijui wake, mtapata watoto, mtapata nini, alafu namwacha mtu anaendelea na matendo yake mabaya. Na ndio maana dunia inazidi kuharibika na kupauka. Kwa nini? Kwa sababu ya watu wa Mungu wao ndio walioweza kuiharibu maana kabisa ya kanisa, kwa sababu maana ya kanisa ni kumtoa mwovu huko nje na kumleta mahali ambapo atajifunza wokovu ni nini, asimame kwenye mazingira gani. Ukisoma Yeremia sura ya 7 nianzie mstari wa 2. Simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia kwa malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Leo wokovu umekuwa hauna ladha kwa sababu wanaoingia na kutoka ni wale wale. Yaani mtu miaka nenda rudi anaingia na kutoka ni mzinzi, dhambi imemshinda kabisa ya uzinzi, hawezi kuiweza. Mtu anaingia na kutoka, mna rushwa konkodi, lakini kikubwa akumbuke sadaka. Mtu anaingia na kutoka, fisadi mkubwa, lakini ili mradi aingie na kutoka, au muuaji, au mwenye tabia yoyote, mwenye tamaa, mtu yeyote mwenye vitu ambavyo havipendezi katika jamii, ilitakiwa akifika kanisani anaishi, anaangalia namna gani ataweza kuishi vizuri ili awe baraka. Yaani mpaka uue ndo uonekane umefanya kazi. Ukitenda vema Kaini, hutapata kibali wewe. Sasa tunapoongea haya, inaonekana kabisa, inaonekana ni watu ambao wabaya, wachochezi. Ukisema Ngorongoro jamani, Ngorongoro kule watu wanalia, umewaona wapi? Jamani, Bagamoyo watu wanalia, umewaona wapi? Jamani, sisi hapa akina sisi tunalia, umewaona wapi? Yaani mpaka sisi wenyewe tu wanasema hakuna kitu kama hicho. Wanaona kama ni dagaa tu vile ilishakufa, yani ni dagaa imekufa. Wewe endeleaga na maisha. Hata ukijinyonga jinyongee umo umo ndani. Yaani ina maana huku mnakotupeleka mnataka kila mtu atulie